Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Alhamdulillah, tuko katika kipindi chetu hiki kutathmini na kuzungumza namna siku ambayo kwamba tuliifanya ya kufungua msikiti na kukaribisha wasiokuwa Waislamu kuja kutembea, na baadhi ya mambo ambayo kwamba twaweza kuyatoa ama mafunzo ambayo kwamba tuweza kuyatoa kwenye hii siku na namna ilivyokwenda. Inshallah taala, mimi naitwa Muhammad Khatwab, ni imamu wa Masjid Nur Kitui, na ndugu yangu inshallah tuko na yeye atajitambulisha pia
Naitwa Muhammad Hussein, ni imamu wa Masjid Jamia hapa hapa Kitui Town. Makusudio na malengo ya kitu kama hichi, jambo la kwanza ni sisi wenyewe kujipatia moyo na kuona tumefanya kazi gani. Pili, pia kwa wengine ambao kwamba labda watatamani na kupenda kuiga vitu kama hivi, watapata sura kuweza kujua kumbe kitu nafanywa vipi, ni namna gani, ina uzito ama ina wepesi. Ndio maana na makusudio ya kuweza kurekodi kipindi kama hichi.
inshallah. Labda katika kuanza tuweza kuanza kwenye hii fikra namna ilivyopatikana, yaani tumepata vipi fikra kama hii, tumejua vipi jambo kama hili, kisha ndo tuende mbele zaidi.
Sana sana.
Nakumbuka tuliona baadhi ya ndugu zetu wa Nairobi, hususan msikiti Jamia, wakiwa wameifanya hii shughuli na tukaona kwamba imetoa natija kubwa.
Sana Jamia sana sana
Tukaona paka watu ambao kwamba wengine ni wazungu wametoka sehemu za mbali, wengine ni wa hapa hapa Kenya wameingia, na idadi yao walipata idadi kubwa sana, kuzingatia vile mji ni mkubwa na msikiti uko katikati, CBD pale.
sana Guba Town sana
Kwa hivyo walikuwa na idadi kubwa sana ya walioingia kutembea, na ikazaa natija kubwa pia ya waliosilimu.
Waliosilimu wengi.
Kwa hivyo nikaona ni jambo ambalo kwamba tuweze tukaliiga, nafikiri tukazungumza pamoja, si ndio?
Na tulipoona hivi ndio inapotakikana. Yani ukiona kwamba umeona jambo kwa mwingine ni zuri na lenye natija, halijalishi ni mrengo gani, halijalishi ni msikiti gani, madamu ni fikra ya dini, unaondosha ile kikwazo cha ile uasabia, unaweka kando. Na baada hapo nakumbuka ndo tukakaa tukasema huku kwetu, hasa huku kwetu watu wengi huogopa kuingia msikitini. Nakumbuka kama hutosahau ustadhi, tulipokwenda Kanzau, ile fikra ya kupika chakula tukapika, na kitu kilichonishangaza hata moja kwa nikimweleza nikamwambia, hata tuliita watu wa bodaboda na wakakataa kuja kula.
Sana ndio kuchukua chakula ndio.
Wakashangaa sana watu wa bodaboda, vile ambavyo kwamba huwa hawajali, ni vile ambavyo watu ni watu wahuni wahuni tu wengi, lakini wamekataa kula.
Hawajali.
Sasa tukaona kwamba kuna umuhimu sana ile gap ambayo kwamba iko baina yetu na soko Uislamu tuiondoshe. Tukajaribu ama ndo tukawa na fikra kama hiyo, tukasema tuwekeni hiki kitu ili kusudi ipate kuondosha ile gap baina yetu sisi na wale ambao kwamba sio Waislamu.
Hata hapa hapa tu mjini mara nyingi utaona mtu hata kama amekuja kwa dharura, labda ni fundi wa mifereji, ni fundi wa stima, akifika mlangoni kwenye msikiti, yani anakuambia naweza kuingia, kwani mimi naruhusika?
Sana sana anaona
Mwampigia simu tu, njoo nataka nitengezee wapi, hapa kwa msikiti. Akifika hakutarajia kama atafanya kazi ndani ya msikiti.
yuwashangaa ni kwamba
Sasa yani kama mambo kama hayo, ama mfano mara nyingine wao waupenda kuja kuleta matangazo watoto waliopotea vile nini. Sasa ukimwambia ingia tu ndani, kwani naweza
sana sana naruhusiwa. Hata nakumbuka nilirudhia harusi moja tulifanya kwa hall, lakini hall ya madrasa. Yule msichana alikuwa anaolewa, nakumbuka kama alikuwa kama si Mkikuyu, ni hapo hapo kitu kama hicho. Akaja baba wa bwana harusi asema, wallahi mimi nilidhani asiku Muislamu hawezi kuingia hapa, kumbe anaweza kuingia, na kumbe tu ni kitu tu cha kawaida tu, nilifikiri labda na vitu kama hivyo.
Na ubaya zaidi hawana sababu ambayo kwamba labda utasema ni kuambiwa kwamba ni ihtiram ama ni sababu zao, ima waogopa kuna majini ama wamedharauliwa, kuambiwa wewe ni kafir najis.
Dini.
Ushaona? Sasa sababu zenyewe ni mbaya.
Na ni kweli hata tulipotangaza matangazo na wengine kuwapeleka kadi, kuna mama kadhaa kama watatu maona wakaa pamoja, wakatuambia hiyo hivyo hivyo unavyosema. Nasema sisi tunajua bwana hatuwezi kuingia huko, Sisi tuaitwa, kuna jina tuaitwa, ule mmoja akakataa kusema, mwingine akasema kafiri, anasema alikuwa sitaki kusema.
Na
Ni hivyo hivyo, tunaonekana sisi kama ni watu najis, kama ni watu ambao kwamba.
najis.
Kwa hivyo baada hapo na ndio ikazalika hiyo fikra kwamba na sisi tuweke ile jambo tuivunje hizi sumu.
Ivunje hii nini, sababu tutawaita vipi watu ambao kwamba tuwaweka mbali? Maanake huwezi kumuita mtu ambaye amweka mbali, wafamuite mtu ambaye amweka karibu.
Kabisa kabisa, mpaka muwe karibu, ndio baada hapo ndio tukaweza kupanga na tukafika.
Tukaingia kwenye fikra.
Alhamdulillah.
Ikasadifu tulishauriana kwa muda mrefu, ikawa tuliona ni jambo zito, ni jambo tutaanza vipi, tutalifanya vipi, litakuwa haliwi, ina gharama je, ama mambo Biblia kileto tutaijibu vipi?
Sana sana ina gharama je, hatujui sisi mambo Bible, mambo Biblia tuvijibu vipi na
Alhamdulillah, ikasadifu wakafanya Nairobi, nafikiri ni Masjid Adams, sio Adams.
Adam sana na
Basi tulipoona ile tukasema hii ni fursa kuhudhuria kabisa ile shughuli tuione vile inavyo, yani manake laysa alkhabaru kalmuayana, kitu ukiwepo pale ni tofauti na ukielezwa.
nzuri vile inavyofanyika maana kabisa kabisa, si kama kuambia.
Hata mtu kama amekifanya akakueleza ifanya hivi tu na hivyo, bado ukiona kizito.
Nakumbuka tukakubaliana tutafute gari haswa, tukatia mafuta gari, tukagharamika, tukajibana, alhamdulillah.
Kabebana
Na tulipokwenda kule tuliona kumbe mambo rado marahisi, yani umetoka Kitui kusoma hii tu.
madogo sana. Hata wao wenyewe wale walishangaa, watoka kitu ya Nairobi kusoma hii si kitu ya kusoma wala si kitu ngumu. Wao wenyewe wakatupa moyo, yani hii kitu rahisi mwaweza kuifanya, na mkitaka support yetu tuko tayari, tutakuja.
Pote nakumbuka
Na ilikuwa lakini pia ni bora, ni vizuri tuende, kwa sababu kuna mambo tusingeyasoma kivitendo kama tuenda.
kama tukwenda kabisa.
Mwanzo ule kuona ule ujasiri wa baadhi ya wale maduati walikuwa wakifanya vipi, yani yatoka barabarani asimamisha watu wanaopita,
Na kwamba hatujawahi kuona sisi mara nyingi tunaona labda watu matablighi tena usimamisha Uislamu, wasiokuwa Waislamu mtu anasimamisha bwana, hapa tuna kitu fulani na fulani fulani, tuende bwana
hatujawahi kuona Waislamu mpaka ule usulubu wa kuzungumza jeshi nini,
bwana sawa basi, kama huwezi basi chukua kitabu.
shika kitabu
Hata sisi tulipofanya tumefanya hivyo pia, tumeweka vitabu nje, yule ambaye kwamba tunamkaribisha anakuwa ni mzito ama labda yakimbilia mahali anataka kuingia, tumpatie kitabu.
hivyo hivyo, shika uenda,
Kwa hivyo lao kama hatungelienda na
usingeona ile tactic inayotumika maana
kwa hivyo sasa inatuonyesha wazi hapo stadhi kwamba ni lazima mara nyingine ugharamike ukitaka jambo lako, ni lazima ujisumbue, lakini ukitaka tu wewe rahisi rahisi itakuwa ni ngumu.
mara rahisi haiwezi.
Kama hatungelienda ni kama hivyo ulivyosema, tungelibidi tugharamike zaidi, tulete watu waje tufanyia, na angelikuja kutufanyia sema basi kama ni hivi kumbe ni hivi.
Waje kutufanyia, kumbe ni kitu rahisi.
Kwa hivyo hiyo ndio nadhani ilitufungua zaidi, na wakatupatia vitabu kama wakumbuka, na wakatuambia siku mtakayofanya kama mtatuhitaji tutakuja na tutawaletea na vitabu.
Tutawaletea tena.
Lakini kulingana tulivyoona na tulivyosoma tukaona hatuhitaji mtu.
Nahitaji kusaidia na mtu.
Ni kitu tu ambacho kwamba kwa sababu hili jambo zaidi kama tulivyosoma kule ndio tulivyoona kule, yani si debate.
Hiyo ndo muhimu sana.
Hiyo ndio watu wapate kujua tu, usione kwamba hata watakuja watauliza mbona katika Bible tuombe hivyo, katika Quran tuombe hivyo. Hakuna hiyo, haihusiani na hiyo kabisa. Ni kumtembeza na zaidi kumueleza tu mambo ya Kiislamu. Kwa nini sisi, hata nakumbuka katika baadhi ya mazungumzo kwa kizungumza wale ndugu zetu, ilikuwa akieleza kwa nini sisi Waislamu mtu akifa leo tumzika leo leo, kwa nini hatumweki mochari? Sasa mtu anaelezwa, na ni kweli bwana, kwa nini sisi Waislamu tukija siku za katika nyumba za ibada hatuji na sadaka? Kwa nini? Mtu anaeleza kwa nini katika nyumba zetu za ibada hakuna viti, watu wanakaa chini. Mtu anaeleza basi mimi ningeona mwana, kwa nini wanaume na wanawake wanakaa kando?
Wanaume na wanawake kwa nini kando kando?
Kumbe ni mambo rahisi kabisa. Kwa hivyo mtu asishtuke pia kuona kwamba labda ni jambo zito, na ni jambo rahisi kabisa.
Na katika faida pia iliyopatikana, kwanza vile ulivyosema kwa lazima mtu ajikere na agharamike.
Sana sana.
Tunavyojua ya kuwa watu kwa mambo ya kidunia hufanya yote mawili, kujikera na ugharamike.
Ndigara sana sana sana.
Lakini mambo ya dini ndio huwa si sana watu kujikera, hayataki kujikera, yataka tu, yani mtu hata yuko radhi atume tu kwa M-Pesa mfano 1000 isaidie huko, lakini kujikera wewe mwenyewe atoke haipatikani.
Hawapendi. Kwa watafanya wengine. Aende atoke aone ni kweli afanya kazi. Kwa hivyo hiyo fika tulipata baada ya kwenda kule zaidi, tulikuwa nayo tukashauriana, tukakaa vikao, lakini tukasema acha tuende kule.
Yeah.
Baada hapo ndio sasa kusema sasa tupangeni tu mwezi na tarehe.
Na labda watu waweza kadhania sote tulioenda ni mashehe. Mimi na ndugu yangu ndo maustadhi, maimamu, lakini watatu wengine wenzetu walikuwa ni wanabiashara, watu na kazi zao, vijana wenzetu watatu, sio walikuwa tu kama mbali na sisi, yani watatu wengine, sio Bakar Farid
Watu mmoja mwalimu wa skuli, kulikuwa na Abubakar, Abubakar Faridi na Mr. Muhammad Na Rio na Abdallah.
Muhammad Said na Abdullah Said. Ni vijana, wengine wanabiashara, wengine wako kazi za kiserikali, wengine walimu wa shule.
Vijana.
Lakini pia sasa hiyo iliwasaidia kuenda pale kupata ile roho ya dawa.
Roho. Kumbe tujitolea.
Watu wajitolea, angalia anavyofanya huyu asimamisha. Maanake hata nakumbuka tukiwa pale tunaangalia, mmoja katika wao sijui ni Muhammad Said ama nani, akaniambia hata mimi naweza, hata mimi nitafanya.
Kumbe si kitu kigumu, si vile vile tunavyofikiria.
Kusimamisha mtu barabarani, msalimie vizuri tu, nimtabasamie, nimwambie maneno ya ucheshi, ni msaada mkubwa sana.
Na alhamdulillah ndio wana walikuwa msaada kwetu. Wamesimama milangoni huko huko, mlango ule usimama Mr.
Milangoni wameita, ni ile fikra imewajaa na wameiona, wameiishi.
Muhammad. Wameona, wamepata ile
Lau ingekuwa tumekaa nao tu tukamwambia bwana, nataka mtoke muite watu barabarani, wallahi asingeweza, kwa sababu si madaia, hawajazoea mambo ya dawa, lakini ile kuona kwamba ni kitu rahisi na ile kuhudhuria, alhamdulillah.
ingelikuwa ni ngumu kuelewa.
Kwa hivyo ile safari ilikuwa na kheri, imeleta kheri kubwa.
Imeleta natija alhamdulillah, alhamdulillah
Tukakaa tukapanga, tukaipangilia, hatujui tuanze wapi wala tumalize wapi, kwa sababu jambo ni mwanzo.
sana. Tumalize wapi mwanzo?
Lakini tu tukajaribu kujiuliza maswali, tutaalika vipi watu, tufanye nini na nini, nani na nani tumwalike, tumshirikishe nani, tumpelekee barua nani, hakuna.
Maswali. Tualike nani na nani, nani tusimwalike, nani tusimshirikishe nani. Alikuwa ni jambo rahisi kusema la kweli. Nakumbuka tulika kama wiki mbili ama wiki tatu, siku tofauti tofauti yani.
Yani tuliangalia ile jambo kulianza, tulianza vipi?
Nakumbuka mwisho tukakubali, hata mwanzo tulikuwa na fikra tualike wale wasiokuwa wale mapasta tuseme, wachungaji, viongozi, kisha baadaye tukasema madamu vile ni mwanzo, haina haja kuwapeleka barua rasmi, wacha tulifanye tuone vile watu watakavyolipokea, kisha baadaye hapo sasa ndio tutaona tutapata fikra
Viongozi makanisa natija. Na ndio umuhimu wa nini kuiga fikra, waiga lakini wapima na mazingira yenu. Maanake sisi tuliiga Nairobi na tukachukua ushauri Mombasa.
Yani, Allah ni muhimu sana.
Mombasa ndugu yetu Izudin Ngeso yule kutoka IICK akitupa sana ushauri, yafanywa hivi yafanywa hivi, sisi tupeleka mabarua makanisani.
Izidini sana. Sana sana. Sana.
Lakini sasa sisi tukipima mazingira ya huku na ya Mombasa tunaona hayafanani.
Hali tofauti tofauti.
Kwanza Mombasa washaishi na Waislamu, ni kama sasa wewe uko mji wa Kiislamu wamwalika Mkristo kwenye msikiti, waone na, lakini hapa tuko mji majority wa Kristo, tuwalika Wakristo kwenye
Haoni uzito, haoni uzito, haoni uzito. Kristo. Hapa katikati kuna makanisa kadhaa, lakini msikiti ni miwili tu hapa katikati tu peke yake.
miwili kabisa.
Inakuwa
Hapa kama unaenda sehemu inaitwa huku Parkside, sizimpangano makanisa manne matano, yani ni mahali makanisa ni mengi yani alhasil mahali makanisa ni mengi.
pakisadi sana sana. Ndio hivyo sasa. Sasa mengi zile kabisa
Alafu si hivyo tu, pia tuweza tukasema ni watu wanashika ule Ukristo. Utaona kwenye magari ya usafiri, kuna masteji, utaona madukani kwa imba nyimbo za Kikristo waimba, yani ni watu wameshika.
sana. Kristo kabisa kabisa.
Alafu tatu
Kwa sababu hawana fikra zaidi hiyo. Hawana.
hawana. Alafu kuna ile uoga sasa wa Uislamu, ushaona.
Wana ile mgapo tuliosema mwanzo.
Na kama tunavyojua wengi katika Wakristo kwao ni biashara, yani umpelekee pasta barua na kualika wewe na wafuasi wako msikitini, ajua wazi kuna watakaosilimu, wakisilimu umempunguzia sadaka.
Okay. Sadaka zake zime nini?
Sasa tukaona kwa sababu nyingi hizi hatuwezi kualika makanisa rasmi.
Afadhali
Alafu pia kuna na ile sasa kuingiliana pia, kweli hatujajenga ilaka na mapasta.
alaka kubwa. Na hivyo ni sikukate, lakini ni kwamba pia nimepata fikra kwamba tuseme hata sisi ambao kwamba ni maustadhi, kama wewe umetoka sehemu za Mombasa, mimi nimetoka sehemu za Kipini, kwa hivyo sote tumetoka Coast. Kwa hivyo yale mambo yani, sasa tutaja upande wa madrasa tuache huko, yani ni kwamba yale mambo ambayo kwamba sisi labda tulifanyiwa kule au yanayofanyiwa kule hatuwezi kuyafanya huko.
Mazingira tofauti, lazima uende na mazingira.
Tofauti, watu ni tofauti, wazazi lazima, ndivyo ulivyosema, ni lazima kweli. Hiyo ni kitu muhimu sana kwa madai na kwa mashehe pia, ni kwamba waende
Nasikia mmoja almarhum Ustadh Ibrahim alikuwa hapa, alikuwa na ilaka na hawa mapasta mapadri, kwake alikuwa mwepesi kualika na nini mzaliwa.
alhamdulillah. Sana kweli. Cha vile pia ni mzaliwa huku, ndiye amekulia huku, nini ni huku.
Kwa hivyo lao pia mbeleni labda tutajenga ilaka, labda watakuwa wepesi kuja na sisi tuende.
Inshallah, inshallah kwa jambo zuri.
Kwa hivyo tukakaa na tukapata ushauri mkubwa sana wa ndugu yetu huyo wa Mombasa, mpaka yani akatuelekeza mambo mingi, mpaka namna ya kuandika, namna budget yapangwa vipi, barua zaandikwa vipi, fanyeni hivi na hivi, yani tuseme mkubwa mwangaza na yeye asili wa huku yani wa Kitui, kwa hivyo yajua mazingira pia kidogo, na ikaja katika stage ama dauri ya kualika sasa na kuitangazia.
Alhamdulillah. Kualika sana sana kweli. Hiyo ndio ilikuwa ni msaada mkubwa, ilikuwa kama mwangaza kwetu sisi katika kupelekesha hii fikra. Mazingira elewa. Yeah.
Kualika na kuitangazia. Sasa ikawa ni hayo mambo kwa mazito mpaka kuchelewa, tukajiona tuko dakika za mwisho na hatujafanya uwalishi, hatujafanya matangazo.
No. Na mwisho nakumbuka ilikuwa siku ni Jumamosi, sisi tulianza Jumatano.
Jumamosi,
Tukafanya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi,
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Na ni jambo tumelipanga miezi miwili nyuma, lakini sasa
miezi. Lakini kwa sababu ile bado hatujalifanya, tuna nini,
kukaingia uzito, hatujui tuanze vipi nini, lakini uwalishi tukajaribu kwanza kualika kwa jumuiya media tu, social media,
tuka media jumuiya sana tutengeneza tangazo, nakumbuka tangazo, sauti, nakumbuka pia
picha, video, social media, ndio. Alafu tukana print pia zile ndogo ndogo za kupeana kwa mkono na kubwa za kubandika.
na niliona faida yani kwamba ile baada, nakumbuka kama kumbuka siku ya Jumatano ile siku kwanza tulipotembea, nilivyorudi nikakwambia pia kuna umuhimu tuingie studio kwa sababu watu ni wengi, haiwezi kuwafikia ile.
Bado haiwafikii zile tangazo watu wote.
Na pia watu watambue kwamba kule kutangaza si kwamba ni guarantee watu watakuja, lakini tu ni kwamba watu wapate ile fikra, wajue tu kwamba bwana, kumbe wakaribishwa msikitini waweza.
Wakaribishwa msikitini, waweza kuingia msikitini hata kama hatakuja, lakini atajua kuna siku niliambiwa karibu msikitini.
Sasa niliambiwa. Kwa hivyo hata mara nyingine kama Waislamu wanatukanwa pahala, kuna ile namna ambayo kwamba anaweza. Kwa hivyo napo usitarajie kwamba utatangaza watu wote watakuja.
Watu wote
Ama wale wote walioalika na wote watafanya nini?
watakuja.
Watakuja. Lakini ile fikra itakuwa imefanya nini? Wamepata. Moja. Pili, hata wewe pia utakapotembea utasikia maneno haya na yale, utajua kumbe kuna picha gani ya Uislamu kule.
Unajua kuna picha gani ya Uislamu.
Kwa sababu mtu atazungumza kile kilicho ndani ya moyo wake, atavumilia, mwingine atakuheshimu, atachukua, lakini mwingine atakwambia kabisa. Tumetembea, mwingine anaogopa hata kuchukua karatasi tangazo.
Weka hapo, weka hapo, mtu akwambia weka hapo.
Hapa
Mwingine anisikiliza kisha sasa, ndugu yangu mimi niko Mkristo, nikamwambia vile unakuandika wewe. Kwa hivyo mimi naruhusiwa, naambia karibu. Yaani sijui kuna kitu gani, yani waona sana mambo ya majini na mashetani yako sana kwenye Waislamu.
sumu gani ime ama
Akile karatasi pia kuishika aona mwingine anambia nenda nenda nayo hiyo karatasi, nenda nayo.
angalau nitadhurika.
Sawa, nishasikia.
Nakumbuka mmoja alikuwa nimemshika mkono nimemsalimia hapa nje siku ile, siku yenyewe kama ameanza kulainika ataka kuingia, mmoja akamwambia kama wewe chunga chunga.
Usiingie huko.
Kisha huyo yeye akaenda, huyo mwenzake kwa hapo hapo tu nje nje, akapita tena kwa mara nyingine. Kuna kijana akaenda akampatia zile karatasi zile zinazoeleza kuhusu Uislamu, akaikataa kama alikuwa yuogopa, hapana hapana hapana, usinipe. Lakini alivyonipigia macho, alivyoniona akaona haya, akaichukua. Lakini najua wazi kwamba akipiga kona ataitupa.
Enda kuibwaga.
Kwa hivyo kuna umuhimu yani kufanya vitu kama hivyo, kuingia katika ile uwanja wewe mwenyewe uone, si kutumana, wewe mwenyewe ingia, tembea.
Usikie
Kama kumbuka tukagawanyana, wewe ukasema teremka huku, mimi nipande huku, ili kusudi sisi pia tuone zile changamoto, si kumpatia tu mtoto.
upande wao wengine huku.
Kwa hivyo mara nyingine hata wewe pia mwenyewe ingia katika midani uone vile ilivyo hali, changamoto.
Kuna nini? Ndio. Alhamdulillah, pia tukapata fikra ya kuwa tuende kwenye redio zile zinazosikilizwa sana.
Alhamdulillah.
Mmoja katika ndugu zetu Muhammad Said akaulizia ile Syokimau FM, lakini tukaona gharama yake ni kubwa, tukaangalia nyingine County FM, pia bado gharama zikafanana, lakini ikawa pale madamu tulifika wenyewe in person tukapata kuzungumza kwa vizuri, tukaingia tukapangia na kipindi kabisa, saa zima kuanzia saa 5:40 mpaka saa 6:40.
Sana Kauta FM. Na ikawa kabuli, tukiingia tukazungumza, tukapangia kipindi jisali moja, jisaa kabisa dakika 40, tukazungumza.
Siku ni ya Alhamisi ilikuwa hivyo, sio?
Nilikuwa ni Alhamisi, walitaka Ijumaa, tukaambia kidogo itakuwa ni khutba.
Ijumaa tuna khutba na nini.
Kwa hivyo unaona ile ni ile ile tunazungumza kwamba ukiingia wewe mwenyewe, na kama kumbuka kwambia tulizungumza na yule mwenyewe kwa simu, akatutajia pesa nyingi, lakini nikamwambia kwamba tukionana macho kwa macho, kikuona haia yako, kikuona vile ilivyo, ataona mtu aina gani imekuwa ile ama ilivyo
Wacha mtu atuone, atajua wewe ni mtu aina gani. Na pale pale kwenye redio yenyewe walikuwa wana hofu bado, au Waislamu watataka kutangaza nini, hii kitu ni nini, mpaka ikabidi tuwaeleze mpaka tuichuje hii tangazo tulisikilizwe, je, laendana na nidhamu za redio, lapingana serikali.
sana. Aha, kama ule msikie ule mwenyewe, aha, asema atangaza, aha, na kuna za serikali pia, aha, nakumbuka
Sasa tukamweleza ile fikra, tukamweleza ni hivi na hivi, kama ni hiyo tena kawa tuongezea na fikra, basi fanyeni na mstage pia, mkae muulizwe, mujibu na si Muislamu.
sema basi ni hivi kwa basi sawa. Na si Muislamu, imagine, si Muislamu, kwa sababu aliona kumbe ni kitu na
Na yeye yule wa kwanza, wacha yule presenter alotu host, yule wa kwanza yule alituambia kwamba yeye alikaa baadhi ya miji ya Kiislamu, Mombasa, wapi, lakini asema shule alikuwa Waislamu walikuwa wakimwambia usikaribie msikiti, usikaribie.
ule mwenyewe ule hata alisoma katika shule za Lamu sana.
Unajua sasa sisi tuwaambia watu vitu nusu, waambie bana, Sisi kuna sheria hivi na hivi na hivi, ukija njoo ufuate sheria, vaa vizuri, usikanyage najisi.
Usije hivi na hivi na hivi. Watu hivi.
Mimi ndo nikamuelezea, nikamwambia bwana, hakumaanisha kwamba
Nakumbuka kwamba kuna kitu labda kimeficha ama nini.
kimefichwa ndani ya msikiti, amaanisha labda itakuwa hujui zile sheria za usafi wa msikiti, sijui akawachafulia wakashindwa kuswali.
Ni kwamba ugui sere zake ndio alikuwa anaogopa sasa, sije kuchafua msikiti sana.
Akaniuliza maswali mingi sana yule, mengi mengi, mengi sana, yani kuonesha kwamba watu wana kiu, wataka kujua huu Uislamu na yofananisha na ile dhehebu lake ambalo yupo.
Pale mimi kuna wakati nilikuwa nimetoka sana sana.
Sisi kwetu ni hivi na hivi na hivi, kwenu ni vipi?
Sana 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 sana.
Sisi kwetu ni hivi, kwenu ni vipi? Kumbe kila kitu anashtuka, kila kitu anashtuka.
Kumbe sana sana.
Alhamdulillah. Na sasa tukapata nafasi ya kuingia kwenye redio pale kuitangaza hii siku na kuialikia.
Alhamdulillah.
Siku yenyewe ilikuwa ni Jumamosi tarehe 22 Novemba mwaka 2025
Nakumbuka tulipanga kuanzia saa 3 mwisho saa 8, lakini nikaenda mpaka saa na nusu kwa ile raghaba ya watu na hamu.
mpaka saa 9:30. Ile redio tu yenyewe ilituonesha picha fulani tayari, maswali yalokuja
Ile maswali tuliouliza. Na hata kuna mmoja aliniambia wakati tuko hapa msikitini, nakumbuka kwa tunakaa pale nyuma watu kwa huko wazunguka, asema umeona mara hii watu wamekuja kidogo, wataona hawa hawa ndio watakuwa ni mabalozi, watakapotoka wao watawatangazia tu.
Wataita wengine, kuna hivi, kuna siku hivi na hivi.
Kwa hata pia akanipa fikra sema isiwe mbali, msiweke gapo sana, ili kusudi ile fikra bado itakuwa iko katika akili za watu.
Iko ni waje pale kwenye redio.
Sana
Mimi yale maswali yalinipa taarifa ama hint ya maswali ya Jumamosi.
sana kwamba haya yatakayokuja Jumamosi.
Maanake nakumbuka niliandika yale maswali, kama tutakumbuka baadhi.
Nakumbuka tuliulizwa
Kuna kwanza mambo ya wanawake, kwa nini mwanamke hahudhurii mazishi? Kwa nini mwanamke haswalishi? Si ndio?
silishi sana. Nasikia kwamba mbwa akiingia katika nyumba yenu wewe unahama nyinyi.
Mbwa akiingia kwa msikiti mnahama hiyo msikiti,
Kuna Muislamu, kuna mtu katika ndugu yao amesema kwamba mimi nikifa nizikwe Kiislamu,
kwa Muislamu. Yule akasema nisiko msikitini.
kwamba lazima apelekwe bali kwamba kuna Waislamu.
Kwa msikiti
Tukamweleza. Nakumbuka nasikia mtu akisilimu yapigwa mayai 7 makalio na vitu kama hivyo.
apigwa mayai ya makalio. Kwa hivyo ile maswali ukaona kwamba Qur'ani yatoka wapi?
Ama kuna mwingine anasema kwamba ukisilimu sikia walipwa, kwa hivyo kuna malipo kuna katika Uislamu sana sana.
Kuna malipo ukisilimu. Kwa hivyo kuna nini, yani fikra potofu nyingi kuhusu Uislamu.
Na watu siku kukaribiana wala kutukanana, ni kutumia njia kama hizi tu kueleza ni hivi na hivi na hivi.
Na wao wakawa tayari watupangie kipindi kila mwezi tuende tuulize maswali kuhusu Uislamu.
Uislamu maana alisema hii ni ndogo, watu hamu, kwa hivyo tutapangia kubwa zaidi we sana
Na mimi ninavyoona mara nyingi inachangiwa na kwanza, kuna baadhi ya viongozi nasikia wa Wakristo na Waislamu wawapa hizi fikra potofu.
sana. Oh,
Wengine ni vyombo vya habari, mtu Uislamu anaojua wa vyombo vya habari.
habari
Wengine ni ujinga, hajui kitu, jisemea tu.
kujihukumia tu, semea fikra yake tu.
Hizi vitu ndio zachangia zile, maanake
Kwa hivyo na sisi kama vile wanavyotumia media kuichafua, na sisi lazima tutumie media ili kutangaza na kusafisha jina.
tuitumie kutangaza. Hili swali la mayai nafikiri limeulizwa zaidi ya mara 8. Hili swali la mayai liko maarufu Ukambani, liko maarufu Ukambani, na kila mmoja na namna yake ya kueleza.
Na mimi sijawahi mimi na basi sijui ni kama kuna maana
Kuna mwingine akwambia wapigwa mayai ya makalio, wengine akwambia mpaka wavuliwa nguo, mwingine yule nilikaa naye pale kando peke yake ikawa yueleza kwamba mpaka yani sifa ile yai lenyewe la yule ndege sijui ana masikio marefu, ana jina lao la Kikamba, alafu lina msalaba, halipatikani haraka hilo, mkilipata nyinyi mwapata pesa sijui yani, mpaka ninasema mpaka wao.
subhanallah. Subhanallah.
Mmoja ni mwalimu pia niuliza swali hilo hilo la yai, mwalimu wa Mbitini anaambia sasa, ustadhi, bado shanijibu hii ilianza anza vipi?
Mtihani sana.
Kaambia mimi mwenyewe nashangaa sijui ilianza vipi.
Ni huko tu zaidi ni fikra za Ukambani.
Zaidi ni Ukambani. Kwa hivyo tukapata fursa kutangaza pale kwenye redio.
Alhamdulillah sana.
Siku yenyewe ilipofika sasa, siku yenyewe ilipofika ikawa ni kujipanga, nani ataka wapi, nani atafanya nini,
Na nataka wapi na nataka wapi, kwa sababu mkifanya kitu bila mpangilio hakiwezi kuwa, lazima sikupurupuka tu.
akiwezi. Tulipata ushirikiano wa mama zetu ama dada zetu wanaojiita 90s Babies, tukapata na ushirikiano wa wanafunzi wetu, ndugu zetu, wadogo wetu wanajiita Salihina Teens Group, na sisi Huruma kwa Umma, sote tukawa mshirikiano.
Hali zetu salihina
Na hii ni umuhimu pia kuonyesha ushirikiano, yani umri tofauti, wanaume, wanawake, wadogo, wakubwa,
kitu kimoja kubwa, haijalishi madamu ni mtu ambaye anaweza kukusukumia lile jambo.
anaweza kusaidia fikra ya dawa ingie afanye. Kwa hivyo Kwanza hawa vijana wetu wa Swalihina Teens Group tuweza kuwapa hongera sana na kuwashukuru sana kwa sababu wamecheza part kubwa mahali ambapo vijana marika zetu na wakubwa zetu walijiweka kando, naona haya sijui wengine, kila mtu ana mashughuli yake na michezo yake.
Sana. Tena sana sana sana, hawezi kando, unaona haya, waogopa yake,
Baadhi walishughulika na sisi siku ya Jumatano ile tulipata wale kidogo marika zetu saizi zetu waliingia sasa ni wao vijana wadogo, siku yenyewe pia vijana wadogo, lakini walikuwa mashujaa wakifuata watu barabarani, habari yako, tunakualika hii ni hapa siku ya Jumamosi njoo.
lakini sana waliotushika mkono siku ile Jumatano na siku ile siku yenyewe pia
Tukazunguka tukagawanya mitaa yote hii, manake mwanzo tulianza mjini, tukaenda huko huko huko, na wao walishughulika kote mjini, Kalundu, Majengo.
sana. Zile group zote tuligawanya wote walikuwa sawa
Lakini sasa ile siku yenyewe hatukutegemea kwamba tushazunguka, ikabidi pia tushike watu sasa milangoni.
sana. Kabisa, kwa sababu tusema, kwa sababu tulipata ile fikra kule tukaona na
Na lau tungekaa tu ndani tukisema tushalikia kwenye redio na mitaa yote tushazunguka na tushabandika, wasingeingia watu ile idadi.
redio hatungelipata ile idadi ambayo kwamba tulipata. Na mwanzo tulikuwa na hofu ile, tukianza mwanzo watu watakuja kweli, watu wataitikia kweli, kisha alhamdulillah wakaanza
Kuja sasa ile kuweka watu milangoni wakae nje ya milango, kuita wanaopita barabarani, ile ndo muhimu sana.
ilisaidia pa ile
Ile imeleta percentage kubwa zaidi kushinda ile ya ualishi.
basi kubwa kuliko ile imealikwa ile ualishi
Hata ualishi wa redio pia, manake watu walisikia lakini hawakuitikia mpaka ile kuitwa milangoni.
kwa ile ndio una nini, hebu ngoja nione, mimi nasikia tu msikiti, hebu nione, lakini mimi na time, lakini sasa acha nione tu hata dakika kidogo, kama dakika ambaye ingia tu uone, wanaingia unaona.
Sasa karibuni karibuni, Dakika kidogo tu. Basi na sijui wamekwambia wanafunzi wako baadhi nimekaa nao wamesema wamepata changamoto, wamejibiwa vibaya, wametukanwa, wamedharauliwa, kila aina ya mambo. Kuna walioitikia wakaingia wakawaitikia vizuri, wakawajibu vizuri, hasa mahali kidogo nakimbilia mahali nitakuja, basi acha niingie.
Sawa nzuri.
Sasa walikuwa kuna wanaoingia, kuna na wanaojibu vibaya, na hii ndio nataka tujue kwa kwenye dawa hakuna mshuko.
Hakuna mshuko tu,
Mtume kutukanwa, mtume kufukuzwa sallallahu alaihi wasallam, ni hivyo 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 tu.
bado iko haijamalizika wala haitamalizika.
Mmoja amwambia habari yako, anambia habari kwenye redio
Wewe utakumalika jambo
asalimiwa, ataka kumuita ndani, maskini katika wanafunzi wetu maskini.
Mashallah, alhamdulillah.
Wengine wewe ukiniona mimi ni mtu kuingia kwa msikiti wewe. Wengine mwangalie kwa ukali, wengine mwangalie kwa dharau, wengine msikiliza, nakukaribisha njoo angalia, sikiliza, Yesu ni Bwana, huyo anaenda zake
Moja moja namwambia niache biashara yangu nije huko.
njoka.
Siwezi. Yaani una akili kweli mzuri.
Kwa hivyo mtu atarajie kwamba utajibiwa, utatukanwa, utagolewa.
Yaani niache biashara na kwa hivyo watu wasione kwamba ilikuwa tu basi kawa tu.
Dawa ni kujitoa muhanga.
Mwanga lazima.
Toa sadaka kile cheo chako, toa sadaka ile hadhi yako.
Kama vile tunaambiwa wakati mmoja Habib Swadi alikuwa amekaa msikitini nje, akaja jamaa mwenye mbwa akamwambia nishikie, akaingia msikitini akaswali.
Ishikie.
Habib Swadi akamwambia mambo gani? Basi sawa, ingia swali swali. Kwa hivyo lazima mara nyingine pia ujiteremshe
Akamwambia ameniweza kuniambia ataka kuswali, kwa hivyo usipomshikia ataweza kuswali.
swali, hata swali. Subhanallah, sana sana
Kwa hivyo lazima iwe hivyo, maana hata ukisikia tuseme kina Sharif Said, kina Sharif Haddadi wameingia ndani ndani huko Uganda na wapi, utafikiria kila mahali walipokelewa na zefe na shangwe na nderemo.
sana. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna walipofukuzwa, kuna
Tena hasa mkiona watu kala mmetofautiana mbali na dini, hata rangi tu pia.
utadharauliwa.
Tena huyo hapana hapana, wewe si mwenzetu, ndio maana uko mrengo. Ni kweli, alhamdulillah ilienda vizuri ile siku.
Kwa hivyo wakafanya bidii wakaingiza watu mashallah, na
Hata wale madada zetu pia nakumbuka pia walijaribu kiasi kikubwa, kawaita, kawazungumzisha.
walijaribu wakaenda nje wakaita
Kwa hivyo yani ni kama tupata picha kwamba wengi wataingia kupitia ile siku baada ya kuitwa.
baada ya kuitwa
Mbali na matangazo, ni wachache watakaoitikia matangazo, lakini ile ile kama msikiti na milango miwili mitatu, milango yote ya nje, watu wakae nje pale na wakae na vitabu, wawaite watu, wawaeleze kuna nini, kuna nini kinachoendelea.
wachache nje mtu
Hata nakumbuka kuna wengine tupa fikra bana, simu tangaze kwa spika, ambaye hata ambia nikamwambia haitakuwa ni yale yale kama redio tu, acha tu mtu basi unalo mueleze, kwa sababu ukisha kutangaza tena watu washasikia watakuja.
kweli hiyo pia niliambiwa. Maanake hata lile tangazo tulibandika pale nje lile bana, watu wamesoma, lakini kuna mtu
Umesoma na hakuna mtu ameitikia. Kwa hivyo yani ina umuhimu ile siku yenyewe, wasimame milangoni na namna gani watakapoalikia.
ile siku yenyewe watu pale ndo labda baadhi ya natija waliona natija zilizopatikana gani na gani.
Alhamdulillah, wallahi natija ni nyingi. Nakumbuka kuna jamaa moja alikuwa yopita, tukamuita Mimi na mwenzangu, nikamwambia bwana, karibu ingia. Naweza nikaingia, nina haraka kidogo. Nasema ingia. Mimi nikamwambia waweza ukaingia, hata ausilimishwi wala uambiwe wewe ingia tu uone, nione tu msikiti. Naambia yani, wallahi nilivyomwona alivyoingia ule mwaka ulivyokuwa na furaha, hata nilishangaa. Yani ni kama amefurahi, amevaa red, ile tukamrekodi pale, ni kama amefurahi yani, kumbe kuko hivi bana, kuko hivi.
Yule amevaa red na
Wallahi hata kanambia mimi ni mtu si mwenyeji hapa. Hata mwenzangu mwingine akanambia huyu anaonekana pia ni mtu amesoma, niwaelewa nini kitu gani yafanya. Akanambia naenda, lakini inshallah siku nitakaporudi hapa Kitui nitakuja kutoka msikiti nikutafute.
Mashallah.
Wallahi yani ameathirika na amefurahi. Anasema kumbe mambo ni simple tu hivi, mambo hata sivyo tunavyoambiwa, kumbe ni tofauti kabisa. Kwa hivyo natija katika miongoni mwa natija ni kwamba watu wale walioingia zile fikra zote potofu ambazo kwamba walikuwa wakiambiwa zimefutika pale pale walipoingia, kwa kuona tu basi wana kwamba sisi tulikuwa tunadanganywa, sisi tuambiwa kuna sanamu pale mbele, sisi kuna majini pale mbele, sisi kuna nini.
Kwa kuona tu, kusikia tu.
Sasa mtu anasikia raha, mbona watu, mbona hizi line za nini? Sasa yani katika natija kubwa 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 ambayo kwamba nitasema ambayo kwamba ilipatikana ni kwamba tumesafisha zile fikra bovu ambazo kwamba, kisha natija nyingine tumejaribu kuondosha kiasi, hata kama ni nusu ya robo, ile gap ambayo kwamba iliyoko baina yetu sisi na sio Waislamu, kumbe tunaweza tukaingia.
Umesafisha ule uchafu. Waislamu na Waislamu
Na nyingi natija ambazo kwamba kwa yule mwenye kufuatilia
unaweza. Yule pale pia aliniathiri sana, yule alikuwa tumekaa naye pale, hata tumemrekodi pia.
sana, yule kumevaa nguo fupi,
Alizungumza maneno mazito, hakusilimu, lakini maneno alizungumza hawacha profesa.
yule ulikuwa mkimwita profesa.
Yule mwingine akasema, tangu nizaliwe sijawahi kupata chance kama hii ya kukaa na Muislamu anieleze Uislamu kwa ufupi na anipe chance ya kumuuliza chochote tangu nizaliwe.
Allahu akbar, Islamu, la ilaha illa Allah, subhanallah.
Na pia naye wakaa ni mtu msomi, ameelewa, hakusilimu, lakini anasema tangu nizaliwe sijawahi kupata. Alafu mimi kilichonishangaza zaidi, wale tuliowazungumzisha pale na tuliowaeleza, sikunukuu aya sura fulani chapter fulani verse fulani, wala sikunukuu Biblia wala yani nilieleza tu.
Sana ala ni maneno tu.
Ndio pia ni ndugu yangu Izzuddin Gerson nipa ile formula, ananiambia yaitwa Gorap, yani eleza kuhusu God, Mungu, oneness of God, revelation, prophets na books.
Nakumbuka na vitabu
Yani eleza Mungu, umoja wa Mungu, wahi, vitabu, manabii. Basi kanaeleza hivyo tu kwetu, tena naambia hivyo hivyo kwetu Waislamu tuamini kuna Mungu ameumba ulimwengu, Mungu ni mmoja, hana mshirika, hana msaidizi, ameleta ujumbe wake kupitia malaika Jibril kwa watu baadhi aliowachagua ambao ndio ni manabii.
sana sana mtu wetu sana sana nika nabii.
Manabii tunawakubali Adam, Idris, na hii kutaja majina kumbe waathiri pia.
Allah,
Jonah pia mnamkubali, David pia, Joseph pia. Ambia Joseph, Moses, Jesus, David, Solomon, Abraham, nyinyi pia yani wajihisi ni kama sisi
subhanallah, Kumbe hawa ni wenzetu, ni kama sisi tu, kuna mahali tu labda hatuja
Final and last messenger ni Prophet Muhammad, vitabu aliopewa hivyo hivyo nazo Torati, Injili, Zaburi, Sasa
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakubali kweli kwenu pia iko. Sasa ndio pale utarudi kwamba tumeondosha ile gap kwamba sisi sote ni kitu kimoja na sisi sote ni malengo yetu ni moja, kutafuta huyo Mungu wa kweli, lakini ni yupi?
na mmoja alidhania sisi tumtukuza Nabii Muhammad tumdharau Isa.
Allah Isa
Akaniambia Isa kwani vipi? Na nikamwambia pia kueleza kuhusu Isa na namna alivyozaliwa kimiujiza na muujiza aliofanya yawaathiri. Hawajui na kwamba kuna sura kamili ya Maryam.
ya mama yake
Washangaa. Sasa nikamweleza Isa kwetu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Oh, kwa hivyo alizaliwa na mwanamke Isa.
sana
Alizaliwa na mwanamke kimiujiza bila ya baba. Na Muhammad? Kaambia Muhammad alizaliwa na baba na mama. Pia amezaliwa na mwanamke kama binadamu.
mama
Oh, yani nataka kusema huyu ni hivi huyu.
kwa vile huyu
Kama umdharau huyu mtaka kumtukuza huyu.
kumpandisha huyo sana sana sana.
Kwa hivyo na katika natija hizo zilizopatikana. Labda natija nyingine.
Pia katika natija nyingine, kwa hata hawa walikuwa Waislamu pia wengine walikuwa hata hawalijui hili jambo, hawajai kuliona.
Kweli. Kweli.
Kumbe ni hivi. Subhanallah, wallahi ndio mwanzo katika mji wetu kufanyika. Labda unajua kuna watu hawafuatilii media, wewe kama ufuatilia sana, lakini kuna vitu vingine hata ana habari.
Ana habari.
Mwanzo akiona jambo la dini mtu hata ni Muislamu hata upita kabisa.
Aliondosha.
Kwa hivyo amekuja kuliona ayan, kumbe Waislamu wasio Waislamu wanaingizwa, wanafundishwa. Kwa hivyo sasa itamsaidia. Mimi nakumbuka kuna mtu aliingia Muislamu, hata si katika sisi ilikuwa kwamba alikuwa katika tupanga ile, amekuja tu na mtu alikuwa amepangwa KCB kama ulikuwa umemuona.
Ni Aziz Sultan.
Ameingia na ule jamaa naye akamuonesha. Sasa muona Hii inawasafisha hata wale wasio Waislamu kwamba hata mimi pia, mimi mwenyewe binafsi kama Muislamu naweza nikafanya dawa na nikamleta mtu nikamleta.
Naweza kufanya dawa. Sawa.
Kumbe sasa hii faida na natija iliyopatikana kwamba si kwa wasio Waislamu tu, hata sisi ambao kwamba ni Waislamu.
Hata kwa Waislamu. Wacha yeye huyo hata si shekhe, kuna wengine mashekhe na ananiambia mwenyewe, ananiambia imeniathiri hata mimi nimeona kumbe ni jambo lawezekana, yani ni njia katika dawa ambayo ilikuwa sijaijua, na imemfurahisha sana, imewafurahisha
Subhanallah. Inawezekana na jifikiria. Sasa maana natija kumbe imeenea hata kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Waislamu.
Kwa hivyo ni kuwahusia tu na wengine na misikiti mingine na sehemu zingine ambapo kwamba ukiona kwamba hili ni jambo linahitajika sehemu kama ile, jaribu kujipanga na walifanye ili wapate kuvutia na wataona ile natija yake baada ya hapo.
Ifanye. Sana sana sana.
Na natija nyingine kabla sijasahau ni kwamba kuna watu walisilimu, alhamdulillah, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurun na'am.
Natija kubwa hiyo sana sana, maanake waliokuja kutembea ni zaidi ya 80 ikifikia 100 huko, na wakasilimu 9 ama zaidi.
Maana karibu kabisa kabisa ilikuwa ikielekea 109 takriban, takriban kisha. Na hujui pale mtu ataka baada ya kutoka hapo pia fikra yake imebadilika kiasi gani, haujui baadaye. Kuna watu wangapi utakutana nao watakwambia wallahi kitambo nilikuwa na kiu ya Uislamu na niliusikia Uislamu, leo tu ndo nimepata nafasi ya kusilimu, alhamdulillah nimesilimu.
Waislamu.
Hata kuna mmoja nakumbuka nilizungumza naye tumesimama pale kando, akanambia mimi nimekaa Majengo mtu mzima, nimefanya kufanya na Uislamu, nimekaa na Uislamu, naenda katika siku za Eid nini. Asema sidhani kama kuna kitu katika Uislamu sivijui vitu.
Sikijua ya.
Asema tu katika maisha yangu sijawahi kuingia katika msikiti. Na yasema na mtu amekaa Majengo, asema nimezaliwa Majengo. Na mimi nikamwambia basi kwa nini usiingie katika Uislamu? Wallahi aliniambia neno likaniathiri, hata sikutaka tena kumweleza tena. Anambia ikiwa Mungu amenionyesha yote haya aliyonionyesha na leo Mungu amekuja kuniingiza katika nyumba yake, basi kuna sababu yake.
Wow.
Sasa utamwambia tena nini baada ya hapo?
Basi.
Asema hata usiniambie kitu, mimi najua kama Mungu amenileta hapa basi kuna sababu. Kwa hivyo hii ni nyingi, natija ni nyingi sana, tukizungumza kusema ni nyingi sana. Kila atakayefanya ataona natija yake, natija kulingana na ile sehemu ambayo kwamba yeye mwenyewe pia yuko.
Na pia kuna ule umuhimu wa kumpa mtu ofa, kumuofa Uislamu. Mwingine labda yuaona haezi yeye kwa Muislamu ama kama amezubaa vile, ushaona? Ukimwambia wapenda kwa Muislamu, utataka kwa Muislamu, kama uzunduka, kumbe naweza.
Unaweza kwa Muislamu. Hata kuna mmoja na juzi anakuja kule msikitini ananiambia, tutasoma magharibi pale, ni mtu kitambo alisilimu kitambo. Ananiambia kule nyumbani wanakaa hizi sehemu za Kuikanga, sijui sehemu za hizi hizi tu za kuelekea Mombasa. Ananiambia pale, nilimwambia na mimi nimesilimu. Ha? Muislamu hapana. Wewe Mkamba kwa Muislamu hawezi kwa Muislamu. Yaani wanasema wanafikiria kwamba Uislamu ni kabila fulani, ni watu rangi fulani, ni watu Waislamu ni watu mioyo safi kabisa.
Ya kabila fulani ndio.
Wewe huwezi kuwa Muislamu. Ambia Uislamu ni nini tu? Ni kukubali. Kwa hivyo sasa hata pia akanambia sema pangeni rihla muje muone watu wana kiu na Uislamu na hawajui kabisa kuhusu Uislamu ni nini. Kwa hivyo vitu kama hivyo vinaleta natija kama hizi.
Sana sana.
Naam, naam.
Kwa hivyo tumesoma mengi naona.
Alhamdulillah sana sana.
Tumesoma mengi sana sana. Pia tumesoma ya kuwa sisi wenyewe kama Waislamu twafaa tusome Uislamu wetu. Maanake sisi Waislamu wenyewe pia twaeleza mambo makosa kwa Waislamu, twafanya mambo makosa.
Tatizo makosa.
Alafu pia kuna hiyo mtu kukuuliza kuhusu dini yako uwe hujui, ukashindwa kumweleza.
Ukashindwa, subhanallah.
Kwa hivyo sisi wenyewe Waislamu twafaa tuisome dini yetu sana. Hata nakumbuka hapa ilivyokuwa ni ile Ijumaa, Jumamosi ndio siku ya open day, nikagusia gusia sana mambo ya Yesu, Yesu hivi, Yesu Isa. Nikawaambia wao Waislamu, nikawaambia Wakristo hushangaa sisi tukiwaambia Muislamu hawi Muislamu mpaka muamini Yesu, na yoyote atakayemkataa Yesu, yeye si Muislamu.
Usione mpaka mwamini Isa sana. Yesu.
Nikamwambia kwamba Wakristo hushangaa wakisikia hivyo. Sasa nikiona zile nyuso nikamwambia kumbe si Wakristo tu, na nyinyi Waislamu pia. Muona Yesu ni Ukristo, kutaja Ukristo.
Kristo.
Kwa hivyo sisi wenyewe tunahitaji kusoma.
Islam.
Sisi wenyewe Uislamu wetu tuujue vizuri na umjibu mtu vizuri apate ile taswira ya kisawasawa.
Vizuri.
Alafu pia tunahitaji sana sana kuwa na hikma katika kuyalingania, kuwalingania watu kwa Uislamu.
Kuvutika. Katika lingania.
Yaani kuna baadhi ya vitu wafaa umpeleke polepole, wafaa umueleze kwa taratibu.
Sana.
Kuna mmoja mwanamke hapa alimwambia baada ya shatembezwa, wale wakina mama wale dada zetu wakaniita, naambia bana, huyo hataki kusilimu amesema. Akaambia hataki kusilimu kivipi? Nikamfuata, kaambia umeelewa mwanzo Uislamu ni nini? Ha, nieleze. Nikamueleza kwa ufupi ile kama tunavyoeleza. Ba ni hivyo sasa. Lakini sasa mimi niko na starehe zangu mwenyewe, najua nikisilimu kuna masheria mingi.
Akasema hivyo nataka kuslay. Kuslay, yani nataka kuwa ile mwanamke yule mpambe mpambe vile.
Kwamba sana sana sana
Nikamwambia Uislamu ukatazwi kusherehe, sherehe, utasherehekea harusi, utasherehekea nini?
sana.
Ukatazwi kustarehe madamu uko kwenye mipaka ya Uislamu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nataka kuweka kucha na nywele. Nikamwambia weka.
Weka.
Nani atakukataza? Inaruhusiwa. Nikamwambia inaruhusiwa. Mimi hataki. Mimi siwezi kuwa Muislamu. Najua nitakatazwa tu. Tena akatoa mfano, mbona siwaoni wanawake Waislamu wakiweka kucha? Sasa wallahi wengine maskini
Sio ni kama ile Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja na sahaba akamwambia Rasulullah, mimi naweza nikafanya maamrisho yote, naweza nikaacha makatazo yote, lakini siwezi kuacha kuzini. Mtume akasema sawa, ina shida, silimu tu, ndizo endelea.
Silimu tu.
Sasa mara nyingine kweli yatakana hivyo.
Wengine matamanio yao tu, wajua hapa mimi sasa nikiingia sitopata matamanio yangu.
Baba yangu
Sasa ni katika mafunzo yani mingi ambayo kwamba tumeyasoma.
najifundisha. Alhamdulillah.
Labda tugusie baadhi ya maswali ambayo kwamba tuliulizwa na majibu yake namna tulivyojibu.
Haya, kuna mmoja alisema tulipomuonesha ile mimbar pale kwamba yule khatibu panda pale akazungumza, asema basi mimi nilifikiri kama mtu yapanda juu kule darini kule, si hapa.
Darini. Ile mnara labda sio
Kumbe alifikiri kama kule mnarani ama kule darini. Yani alisema hakufikiria kama huyu mtu anayeadhini ama anayezungumza huyu yuko ndani ya msikiti.
yuko ndani. Akauliza anapelekewa chakula saa ngapi akikuwa huko juu.
Subhana. Na kuna wengine wakafananisha akasema hii basi ni kama ile madhabahu yetu, hapa ile hata ile fimbo hii pia nabeba.
Madhabahu sasa. Lakini pia sasa kuna mmoja nilivyokuwa namueleza hii mimbar, Muislamu mmoja nafikiri kama amesilimu pia na yeye ama, lakini yajua mambo ya Kikristo. Akaniambia ustadh, mwambie tu ni madhabahu kama madhabahu.
Nilikuwa bado nimesikia.
Sasa nikamuuliza yule Mkristo, kwani madhabahu kwenu vipi?
Unajua madhabahu ni kitu gani sana.
Kumbe madhabahu yeye ina mambo mengine, sijui mambo mtu akipandisha majini apelekwe, sijui mwenye kutubia yuenda pale kusema dhambi.
Mtu
Nikamwambia usifananishe hizi vitu, labda kama unataka kuzifananisha na ni kwa kuwa tu zimejengewa juu, lakini kwamba kazi yake kazi tofauti kabisa.
tazama yote juu tu, kazi kikazi.
Kwa hivyo pia katika kufananisha tusifananishe.
Katika maswali tulizo kama hivi, kwa nini mwanamke hawezi kuwa imamu? Nakumbuka nilienda pale nikaswali, nikamuonesha pale pale katika mihrab, nikamwambia angalia hivi tunavyoswali hivi, mwanamke anaweza kuswalisha?
So angalau tuswali.
Akaniambia hawezi. Kutakuwa hakuna tena ibada. Ikiwa mambo ni haya, hakutakuwa na ibada.
Wengine akasema kwa nini mswali nao pamoja na kwa nini kutengwa mahali kando?
Kwa nini mswali pamoja?
Hivyo hivyo pia nayo hivyo hivyo, jibu ni hilo hilo yani, kwa sababu ile ibada ataka hudhur kamili, concentration,
Na kwamba ibada sana sana ikipatikana ile taharibu, kutakuwa hakuna tena ibada.
itaharibu.
Kwa nini amuingie na viatu? Kuna hoja niuliza, mbona kwa nini tunavua viatu tukiingia?
Kwa nini?
Hata tukamwambia kwa sababu jambo, nikamwambia hata acha mambo mengi, angalia tu hapa ndani vile kumekaa. Mimi namwambia tu hebu angalia hapa ndani vile kumekaa. Kumekaaje? Ni kusafi sana.
Mtakana jana viatu.
Tunaweza kuingia na viatu. Sitting room yako unaingia na viatu, ingia na viatu. Kwa nini? Kwa sababu mahali napoheshimu, basi hapa mahali tunapoheshimu. Mbali kuna utukufu kwa kuwa ni nyumba ya Mungu, kisha pia ni kwamba mahali ni pasafi. Kwa nini tuingie na viatu?
Mimi nilisikia nyimbo yao kwenye hizi matatu kipanda, Mungu akanena na Musa, hicho kiatu kivue. Sasa wakiniuliza swali hilo, mimi wajibu hivyo, naambia niliwaambia maana yake nini ile, basi basi basi, wameshamaliza yani, kwa sababu kule sehemu tukufu.
Hata nilisikia pale kwenye redio pale uliwaambia hivyo sana. Na kuna mmoja sema nikitaka kuingia msikitini lazima nitawadhi. Nikamwambia hapana. Hata Muislamu pia si lazima tawadhi. Watu utawadhi kwa sababu ikiwa watakuingia katika nini?
Ibada
Kwa sababu watakuingia katika swala. Kwa hivyo kuna baadhi wengine wanaona kwamba ili aingie msikitini lazima afanye nini?
atawa ndio haswa,
Atawadhi. Nikamwambia hapana, si hivyo, si hivyo. Mtu anaweza akaingia tu na bila kutawadhi.
kama hutaki kuswali.
Kama labda miguu yako ni misafi. Kuna mwingine tumekuja naye akavua buti, akataka kuingia na viatu, nikamwambia hapa turuhusi kuingia na viatu. Sawa sawa. Akavua na soksi je? Naruhusiwa kuingia na soksi. Sasa utakuta ni watu hawana picha kabisa kabisa kabisa.
Si wale wengi wasema sijawahi kuingia kabisa kabisa.
Subhanallah, subhanallah.
Wangapi wale ukiwahoji hajawahi kabisa.
Na kama vile alikuwa tukisema kwamba ni masuhulia haya tutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, mlifanya kazi gani, mlitumia njia gani? Lazima tujitahidi
Manake kama miji ya Kiislamu Mombasa, Lamu, kwingineko, Uislamu uko zamani sana na bado mpaka sasa waenda wasoko Waislamu na hatujafanya juhudi ya kuwalingania.
sana sana. Kwale
Tukiangalia hapa pia Uislamu uko zamani, ikiwa makaburi ni 1818, 1818 kwa uchache, yani Waislamu wako hapa zaidi ya miaka 200 au 300, miaka 300 na hivi tunavyoona ni kama Uislamu umekuja jana na juzi.
na miaka subhanallah, kitambo mbili, subhanallah, ni kitambo sana. Hata ni aibu yani, ni aibu ni kusema kwamba miaka ni kwamba hatufanyi ile bidii hata ni kidogo.
Inahitajika.
Walladhina jahadu fina lanahdi, bidii kidogo, fanya tu kidogo, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna swali la ugaidi pia niliulizwa. Kwa nini mambo ya Al-Shabaab yaunganishwa na Uislamu na Waislamu?
Sana sana.
Mweleza mtu yuelewa. Kwanza vikundi vya kigaidi si vya Kiislamu peke yake, kuna vingine
Salam tu, ulimjibu vizuri, ulijibu vizuri kabisa.
kila dini ziko.
Ni kweli hiyo ni nukta muhimu, ni kwamba si ugaidi si katika Uislamu tu, vikundi vya kigaidi, hata nini nyingine bali
Ni vyombo vya habari ndio vataja sana Uislamu, vahusisha na ule ugaidi, kuchafua.
kuchafua tu, kuchafua tu ile uhakika
Ni ajenda fulani watu wazitumikia,
na mapato fulani.
mapato ni. Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya maswali. Pia Yesu kwenu nani, sio kama hayo. Alafu naona labda kuna baadhi ya mustadhi Ramadhan na wengineo wamenifuata akaniambia tunahitaji kuiboresha hii fikra, labda kwa maoni yako tuweza kuiboresha vipi, ama tuweza kuifanya tena kwa njia nyingine gani?
Yeye alivyosema.
Maana muhimu ni kulingania watu kwa Waislamu, sio? Kuna hii ya kwa full ya msikiti, kuna gani nyingine labda iweze ikapatikana.
Nyingine hivyo kwamba nimeona ni bora zaidi kulingana na vile hali tulivyopitia ni kwamba tuweke meza kama pale stage. Sasa ile itakuwa haina mipaka, automatically mtu atasikiza tu, wewe utaeleza yani kwa speaker
Kwa spika yani ueleze, na huku meza ina vitabu na makaratasi kuhusu Uislamu.
Aha, kama mtu labda ataka kuuliza kitu, karatasi utampa. Kwa mfano utaeleza tu sisi kwa nini Uislamu mtu akifa tunamzika, kwa nini sisi kwa haraka, kwa tunazika haraka haraka, kwa nini katika Uislamu mwanamke anarithi, kwa nini, yani mwanzo wewe utauliza, wewe mwenyewe utajiuliza ukijibu wayabuni baadaye sasa automatically lazima naye kuna swali litafanya nini, litajengeka katika akili yake.
Haraka haraka hiyo pia swali laulizwa hiyo. Wewe mwenyewe wayabuni yale maswali ndio atajengeka.
Sasa kuna njia, kuna yani itakuwa ni mlango mkubwa. Hata kuna mmoja nakumbuka ameniambia wakati nikimuelezea fikra, anasema wallahi itakuwa ni khairi kubwa sana, itakuwa ni kama yani ile open day ile, mtakuwa mtakapofungua mtapata miminiko wa watu, kwa sababu sema wacha tukajue zaidi kule tumesikia ni nje, wacha tuende huko ndani kwenyewe tukaona.
Ujue zaidi. Alafu usulubu huu tofauti yake ni kuwa unampa mtu freedom, horia ya kuuliza, si kama mjadala, ni kama kuna mashindano fulani na kuna ile kujibizana kiukali, kuna ile kusimangana.
Free ya kuuliza chochote. Mshindane kwa kila mmoja ataka kushinda. Kuna na heshima, vitu kama hivyo.
Sasa mtabasamie mtu, mwambie usiogope, uliza chochote. Hata kama utaona labda itaniudhi, lakini mimi sitoudhika, madamu ataka kuelimika, wewe uliza.
Hata kuna mmoja alikuwa akiniambia kwamba mnaweza mkapanga pia timu za boli. Kuna ashanikariria sana, mwaweza mkaenda hata kama kwenye makanisa mkapanga nao ile watoto wao wacheze na wao watu kama, ikajenga na ikaondosha ile mkazungumza nao, utaona kuna wengine wataathirika tu automatically.
Mcheze na wao tu, itajenga ile kwamba hawa tuko na wao ndio.
Siku na mmoja alikuja akasilimu msichana si kitambo, pale pale kule msikitini kwetu, mwanamke anakuja akasilimu kwa ahli yangu, na akamwambia kabisa, asema mimi nilisoma Isli skuli ya Waislamu nikaathirika sana, niko primary nikaathirika sana na Uislamu, sekondari pia nikaathirika sana na Uislamu, mpaka nataka kusilimu. Wazazi wakaniambia ukisilimu tutakukatia kila kitu.
Takufukuza nyumba.
Basi nikaona haina haja, nikasoma nikasoma, sasa niko mwaka wangu wa mwisho, wazazi wangu washanilipia mwaka mzima.
Bas.
Kwa hivyo ni sasa na nishawapigia na simu, namba mimi na simu, sema ni sawa mami, silimu, tunakuombea kila la kheri, kwa sababu anajua wazi kwamba wakinikata nikisha kuanza kufanya kazi hakuna kitu atapata kwangu.
Shamalizana nao. Na ni miaka 18 tayari, ashakuwa mtu mzima.
Ashakuwa mtu mzima sasa, ashakuwa mtu sasa. Yani ndio inakuleta hiyo picha kwamba hata pale unacheza nao unazungumza na wao, ile italeta itaweka kitu katika moyo wake.
Ile kuhusiana kitu ndio.
Nakumbuka hata kule Istiqama tulikuwa tukisomesha ile skuli ya kule Integrated ya Mombasa, ilikuwa imewekwa ile, kuna Waislamu, majority ni Waislamu. Wallahi watoto kadhaa wameathirika na wakasilimu. Mtu kwa form 1 yuwaona kumbe Uislamu la klasi madrasa watu wasoma leza leza.
Wasilimu kuishi na wao tu ile vizuri.
Kwa hivyo sasa ni hiyo, tukiingiliana na wao tukitafuta kitu cha kuweza kuondosha ule mpaka ulioko, tukaweza kuingiliana na wao tukakaa na wao kama mapasta tukazungumza nao, utaona kutakuwa na athari.
Hata nani Habib Muhammad Abdurrahman Sagaf katika waliofanya dawa sana kusilimisha watu mpaka sasa yuko hai, mjua nafikiri sio?
Allah. Namjua yule alijenga Darul Mudathir sana.
Amekuja silimisha huku Masaini, Kenya, wapi. Asema wewe mara nyingine ukiona mtu umemzungumzisha kidogo tu akasilimu, mara nyingine huwa kuna watu wamefanya, kuna walioishi naye vizuri, kuna waliompa dawa, kuna wewe umekuja kumalizia mwisho.
Aha, walifanya kabisa sana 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 sana, malizia sana
Na wewe pia ukiona umezungumza naye hakusilimu, lakini ujue ni mbegu umeiweka itakuja kutoka kwa mwingine mbele.
kujua kuna mwingine naye atakuja. Kwa hivyo sasa hili ni jambo lazima tulifikirie namna gani tutalibuni, kama hivyo kuzungumza na wao au kutembea kwa
Ile kuwapa taarifu tu. Hata Habib Omar ana msemo usema ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Taif akasema nini?
Allah
Inna arju Allah an yukhrija min aslabihim, sio?
Rajul aslabihim.
Kwa hivyo Habib Omar anasema mara nyingine ukimpa dawa mtu wampa yeye na walioko mgongoni mwake, aiza yeye asiongoke akaongoka, kwa sababu tayari ukishakusafisha fikra awe hawachukii Waislamu, atakuwa yeye kwake au mtoto wake, nenda kwa Waislamu soma.
Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini wakasikia wengine. Kusha. Wanaenda kasalamu.
Wangapi hapa waletwa madrasa na wazazi wote si Waislamu?
Hata kule kwetu pia tunao kuna watoto. Na kuna mtoto mmoja alikuwa ni mzuri, akili yake alikuwa mimi sikumpata, na brother yake ameanza yeye na akaja na brother yake.
Nenda kasome. Na wazazi wote si Waislamu, lakini ndio
Amesoma yeye akamaliza akaja na hataki kusilimu. Huyo wetu ameshalinganiwa, amelingana, sema mimi sitaki kusilimu, lakini mtoto wangu sasa asilimu.
lakini mtoto wangu mchukueni. Wengine waleta maulidini Alhamisi hapa, nendeni huko kwa msikiti.
Wangapi ule ushaleta kule, mimi na matatizo bwana, mimi nataka unisomee. Na si Muislamu, si Muislamu. Na mimi naamini na kuna umuhimu ni kuondosha ile fikra na kuiboresha, yani kwa namna kama hizo kuweza kuingiliana na kuwatembelea.
Kwanza hiyo ya kusomea hiyo yaongoza sana, sababu ukimsomea na akipata natija ndo mara moja.
But no, when
Nakumbuka kuna mmoja hapa alikuja ikawa yasumbuliwa sana, manake kama mtu wake mmoja ameingia kwenye kuabudu kabisa wale majini.
subhanallah.
Sasa ikawa ni kazi kubwa yani, mpaka yasikia sauti, mpaka yaona paka kwenye dari, yaona mzee nje ya nyumba, kisha sikia sauti, mimi ndo huyo. Akasema wa hii mimi siwezi mambo haya. Yaani akasema acha tumwamini Mungu tumjaribu.
Tufatawakal.
Nikampa Fatiha ya Kizungu, tafsiri ya Qur'ani, Fatiha na Ayatul Kursi. Nikamwambia zisome hizi asubuhi jioni, asubuhi jioni. Tena nikamwambia najua wewe huamini, lakini hapa ni sifa za Mungu.
Lakini wewe sawa. Mungu.
Nani nitasoma. Akasoma akasoma, akaja akanipa natija, anambia bana, washapotea na nalala vizuri, alikuwa halali vizuri, asisikii tena sauti.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Akadumu na akadumu. Mwisho anambia nishatulia kabisa.
Allahu akbar.
Baada hivi sasa ni nafikiri ni wiki mbili ama tatu, amekuja anambia nataka kusilimu.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Asema nilikuwa nikienda kwa mapasta kila nikiombewa nikizidi, nikienda kwa mapasta kila nikiombewa nikizidi, huku nimejisomea mwenyewe peke
Subhanallah. Subhanallah. Mwenyewe kitu kidogo tu bila gharama zozote wala. Kwa hivyo kuna umuhimu yani wa kuimarisha, kuiboresha yani hiyo fikra na biidhnillah.
Kwa hivyo sana inshallah tutafanya tujaribu hizo namna kuingia masteji, masokoni, ndani ndani huku ambao hawajafikiwa.
Kila Alhamisi ile nini nini. So naona hata kuna ule jamaa mmoja tu sijui aitwa nani, Ibrahim sijui nani. Hata juzi kuna kama umeona katika mtandao kwa na Izzuddin. Ulimuona yule jamaa.
Ndio kufanya bidii yazunguka yaingia.
Jamaa sana kazi yake pia fanya bidii sana. Kuna wale Somali pia ICB pale. Mashallah. Kwa hivyo ni muhimu sana kuboresha inshallah.
Alafu jambo la mwisho ni kufuatilia waliosilimu, twalihitaji sana.
Na hapa sasa hii ndio kitu muhimu sana.
Mtu akishakusilimu ni muhimu asome ile dini, asome Uislamu.
Sana sana.
Kama leo ulivyoniambia maneno muhimu sana, hakuna kitu kitambakisha aliosilimu isipokuwa elimu.
Kama kusoma sana sana. Kweli.
Hakuna kitu kitambakisha mtu amesilimu isipokuwa kumwelimisha.
Kweli.
Ukimsilimisha tu ukamwacha, kila mmoja na akili zake, kila mmoja na marafiki wake, kila mmoja na vitu vinavyomwathiri, mtu atabaki ni Muislamu jina.
Na hawa zake. Tere sana.
Kweli ashapiga shahada, ashakoka na moto, lakini atabaki Muislamu jina, mwisho aweza kuritaji.
Kwa hana natija yani, kama hana faida yote.
Haya natija.
Kama hana faida.
Kwa hivyo naona tutahitaji wale waliosilimu tutangaze sisi Ijumaa, waliosilimu hapa kwa ile siku na waliosilimu kwingine, na Muislamu yeyote mgeni tumtangazia kozi ya miezi mitatu ama ya miezi sita.
Sana. Ama sasa ngeni. Mitatu.
Itakuwa tukiweka hata kama ni mara moja kwa wiki, kile Jumapili mfano, siku watu hawana kazi, aje asome mambo ya misingi tu, tawadha, kuswali, mambo ya haramu.
Okay. Sana sana. Hata tuweze kutafuta vitabu kama kule Majlis Maarif wa sanao ile syllabus aswa ya waweza tukatafuta vitu kama hivyo, tukaangalia ima tukafuata ile yao ama tukatengeneza yetu kwa mfano kupita fikra, kupata fikra yao.
Sila basi. Tengene kama ule muhimu wajue tu yale ya muhimu.
Kwa hivyo yani ni kana kwamba unasema kwamba kuna umuhimu sisi pia huku pia tutafute namna ya kuweza kuwadhibiti hawa.
Kuwadhibiti waliosilimu
Tusisubiri kwamba mpaka tujengewe muallafa sijui markaz ama nini.
markazi ya wala
Sisi kile kiasi kwamba tunaweza tufanye tupate kuwadhibiti inshallah.
tuwasomeshe yale ya muhimu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie. Nafikiri haya ndio ya muhimu ambayo kwamba tumeweza kueleza kwa leo, na lengo zaidi kubwa sana ni kuwapa watu fikra kwa ujumla ya hili jambo, ya kuwa na nyinyi fanyeni, na nyinyi mwaweza, na nyinyi pia kama sote ni jukumu letu kulingania wasiokuwa Waislamu, na mbinu ziko nyingi na njia ziko nyingi.
Amen ya rabbil alamin. Alhamdulillah. Sana. Yeah.
Fanya ile ambayo kwamba waweza, na kila mtu ana namna ambayo kwamba yaweza. Hata nikimalizia, kama sijasahau, kuna mpaka ya mitandaoni tu live, kaingia live TikTok tu, anataka kusilimu, Anayetaka kuuliza kuhusu Uislamu.
Si juzi ile siliona ile ingia live ile wanafunzi nikikata kwa watu 916 wameangalia. Maswali makidogo kidogo kabisa.
Tawafikia wasiokuwa Waislamu, weka wanataka kujua Uislamu, wanataka kusilimu,
Na kama vile tunavyosema kila mara, kile unachokijua wewe kieleze, usione kwamba wewe ni mjinga sana sana.
fikishe. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie, atupe tawfik katika kufanya dawa yake, atupe nguvu katika kufanya dawa yake, atupe ikhlas, atupe ukweli, atukubalie amali zetu, awape thabati wale ambao kwamba wameingia kwenye dini, na sisi atuzidishie himma katika dini yake, atujalie tufanye kwa ikhlasi na kwa ukweli kama walivyotangulia walivyofanya, na watu waingie wa kwenye dini yake kama alivyoahidi yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitobaki nyumba isipokuwa kutaingia kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amen rabbal alamin. Amen. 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 Allahumma salli ala la ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran.